Mtazamaji wa Jamvi Online TV, nikukaribishe tena kwenye kipindi chako pendwa kabisa cha Evening Crew, kipindi ambacho kinakujia kupitia channel yako pendwa ya Jamvi Online TV. Na kama kawaida huwa tunakutana hapa ili kukuhabarisha wewe yale ambayo yamejiri kwenye mitandao ya kijamii. Na habari hizi huwa ni za hapa nyumbani, kitaifa, kimataifa, lakini pia kimichezo, na michezo yenyewe pia lazima iwe ya hapa nyumbani na ya kule barani Ulaya. La leo siko peke yangu katika studio hizi, niko na mwenzangu John Michael Stesheni, na langu jina mimi ni Lulu Binti Ringo, ambaye kwa umoja wetu tutakufikishia zile story ambazo zime trend au zimejiri kwa siku nzima hii ya leo kwenye mitandao ya kijamii. Lakini kwanza kabisa tuanzie hapa nyumbani, na taarifa yetu ya nyumbani ya leo sio nzuri sana.
Ndio,
Tumepatwa na msiba, na msiba huu ni kati ya misiba mizito ambayo inaendelea kutokea katika dunia.
ndio,
Tumempoteza mmoja wetu, huyu ni Idi Mbita ambaye amekutwa na umauti uliosababishwa na kirusi cha corona. Tumeona mataifa mengi yamekuwa yakipoteza watu, na leo hii tumeshuhudia ikitokea katika nchi yetu.
ndio,
Na waziri wa afya Ummy Mwalimu alithibitisha hili asubuhi ya leo, ambako alithibitisha kwamba mgonjwa huyu amepoteza maisha leo tarehe 31 hii, mwisho huu wa mwezi umeondoka na mtu tarehe 31 katika hospitali ya Mloganzila, ambako imetajwa kwamba mgonjwa huyu alikuwa ana umri wa miaka 49.
ndio.
Lakini Idi pia hakuishia tu kuwa Mtanzania, alikuwa ni mtu ambaye ni mtu wa watu, mtu ambaye alitumikia jamii katika sekta tofauti tofauti. Wanasimba watamkumbuka sana napomaanisha hivi, na hata kwenye ukurasa zao za kijamii wameposti pale, wametupia wakipeleka salamu zao za rambirambi kwa familia, kwa familia ya mhusika, ambako Simba wamesema tunatoa salamu zetu za pole kwa familia ya Idi Mbita aliyekuwa mjumbe wa kamati ya uchaguzi wa klabu ya Simba kutokana na kifo hicho ambacho kimetokea siku hii ya leo baada ya waziri wa afya Ummy Mwalimu kuthibitisha.
Za na pole kudhibiti.
Sasa labda nirudi kwako John.
Mm.
We ukiangalia sasa, tumekuwa tukisikia kwamba corona inaua, corona inaua, watu wakawa na dhana tofauti tofauti kuhusiana na ugonjwa wa corona, lakini leo hii tumeshuhudia licha ya kwamba umefika, lakini leo tumeshuhudia kwamba sasa corona ni kweli ipo na inaondoa watu.
Ndio,
Mwenzetu mmoja ametangulia.
ndio.
Una kipi cha kuwaambia Watanzania?
Kwa siku ya leo sema kweli mimi cha kwanza tu nisisitize kwamba Watanzania inabidi tuendelee kuwa makini, inabidi tuungane wote kwanza kwa pamoja ili kukabili ugonjwa huu, kwa sababu ugonjwa huu umeliona kwamba mpaka sasa hivi hakuna ripoti ya aina yoyote ambayo imeripotiwa kwamba ugonjwa huu una tiba wala chanjo, ila kikubwa tu kwamba kuepuka ndiyo tiba tosha. Yaani sasa hivi Watanzania tuache dhana kwamba ugonjwa huu hauui watu wa wenye asili ya Afrika. Tuache hiyo dhana kabisa kichwani kwetu, ila tujue kwamba janga ni janga. Janga limeshakuwa janga. Mmoja kati ya wadau ambao ukiona wametumikia sehemu tofauti tofauti ikiwemo Simba, pia alikuwa ni Mtanzania huyu. No, ndo kifo cha kwanza kimeripotiwa. Maana yake mwanzo wa kitu huwa kina mwisho, lakini lazima kiwe na kina tofauti kidogo. Unajua tayari corona imeshaondoka na mtu mmoja, kila mmoja atakuwa na hofu, na hofu ikisha kuwepo tayari kutakuwa na mwelewano, na hofu siku zote huwa inaleta matatizo mengi. Ndio maana hata Rais wetu John Pombe Magufuli aliwasihi watu waweze kuondoa hofu na tuweze kuacha kudanganyana, kwamba alitoa taarifa kwamba ugonjwa huu serious inaua. Kwa hiyo Watanzania ni kuchukua tahadhari ili tuweze kuepuka kabisa ugonjwa huu ambao ni hatari.
Haya. Jamani, kama mlivyomsikia Michael John Station, lakini mimi niongezee tu kidogo, kikubwa ni kuendelea kufuata zile taratibu ambazo tunapaswa tuzifate. Jamani, tunawe mikono, tusikumbatiane kumbatiane ovyo, usishike kitu ambacho sio chako.
Ndio,
Umekuta simu ya mtu umeiparamia hivyo.
ndio.
Yaani tuepuke vitu ambavyo vitatuepusha kuepukana na huu ugonjwa.
Mabusu,
Lakini pia tunawe kama tulivyoambiwa kunawa, na tuvae barakoa. Jamani, mimi kwenye pochi yangu nina sanitizer, nikipanda kwenye daladala nimepaka hivyo.
ndio.
Kikubwa kabisa ni kuhakikisha kwamba tunajilinda na ugonjwa hili.
Self isolation.
Lakini John, taarifa nyingine ambayo nataka nikusogezee bwana ni leo hii tarehe 31 hii ya leo.
Ndio.
Kidogo imekuwa na mambo mengi.
Serikali kupitia jeshi la polisi kitengo cha usalama barabarani imeanza kusimamia kuhakikisha kila gari, magari ya abiria nikimaanisha daladala, linabeba abiria kulingana na idadi ya siti zilizopo, ikiwa ni moja kati ya mikakati ya kupambana na ugonjwa wa corona.
Ndio, daladala. Ndio.
Hii ni baada tu ya siku chache waziri mwenye dhamana, nikizungumzia waziri wa mambo ya uchukuzi, Isaac Kamwele alitoa taarifa kwamba bwana, ebu watu wenye mamlaka husika hizi TANROADS sijui nani LATRA, tunaombeni mtoe mikakati elekezi ambayo itaweza kufanya kwamba tuwe tunadhibiti, isidhibitiwe tu kwa baadhi ya maeneo, bali tudhibiti hata kwenye sehemu ambazo zina mkusanyiko wa watu wengi.
Uchukuzi. Shaji.
Kwa hiyo tumeona mojawapo imeanza kufuatiliwa ikiwa ni pamoja na kuwa na level city.
Ndio. Ndio.
Labda tukija kuangalia kwa upande wa wingi na uchache wa daladala na wingi na uchache wa watu, tunaiwekaje hiyo?
Ndio. Cha kwanza kabisa tuseme kwamba wazo linapotoka, na ukiangalia kipindi hiki ni kipindi ambacho sio kizuri kabisa. Cha kwanza ni kuchukua hatua ya kuepuka ugonjwa huu. Na jambo hili tangia mwanzo mimi nilikuwa naliwaza sana, mimi kama mimi. Nikajua hivi daladala tunavojaa, tuna baada ya kukaa sentimita moja ambayo ile imetangazwa, moja au moja, sentimita moja, ni kama mita 1.5 hivi, ni mita 1 sio sentimita, ni mita 1.5 ambayo ilikuja kutangazwa kwa mara ya pili. Lakini huwa tunakumbatiana kiasi kwamba hata kupumua unashindwa. Ila kwa wazo hili ambalo limekuja, mimi naona kwamba ni wazo sahihi sana. Hata kama daladala tunajua ni usafiri ambao tunautegemea, basi sisi tuamke, kwa sababu utafika nyumbani umefika na maambukizi, inasaidia nini?
Haisaidii chochote.
Haisaidii kitu. Ila tu kikubwa kwamba kama daladala zimekubali, pia wahusika wamekubali, mimi nawashukuru, wameondoa maslahi mbele. Kwa sababu kwamba hakika maslahi mbele hatutakuwa na mwafaka mzuri wala mwisho mzuri. Kwa hiyo mimi nashukuru wazo hilo limeweza kutiliwa maanani, na kweli leo nimepita barabarani nimeona hali halisi, kila gari inopita huoni mgongo wa mtu, ni unaona kichwa tu.
Unaona vichwa.
Ni jambo zuri sana.
Haya bwana. Sasa baada ya bunge ni kwamba leo bunge limerejea.
Ndio.
Leo bunge limerejea na kati ya mada kubwa ambazo zimekuwa zikiendelea pale bungeni ni kuhusiana na janga hili la ugonjwa wa corona.
Ndio. Ndio.
Na mmoja kati ya wabunge wa upinzani, nikimzungumzia Halima Mdee, kati ya maneno ambayo alikuwa naye ni kuomba kwamba wabunge wote wapimwe corona.
Ndio. Ya, ni jambo zuri. Na sio wabunge tu, wangeamua kuleta hata kwa mtaani nyumba kwa nyumba, ingekuwa jambo sahihi sana.
Sasa hapa nadhani tumsikilize Halima Mdee akiwa anazungumzia kuhusiana na swala hili la corona bungeni.
Jana nilipata bahati ya kuwa pamoja na wewe kwenye kikao cha kamati ya uongozi na kamati ya bajeti.
Halima.
Bajeti ya afya ni crisis utekelezaji wake. Sasa kama leo serikali imeweza kuperform only 15% ya total budget kwenye wizara nyeti kama ya afya, hivi corona can we manage hii crisis? Kwa tukija kuzungumza, Mheshimiwa Spika, ninadhani tunaweza tukaishauri vizuri serikali ili kiti za kupimia leo wabunge ambao tunasema ndio wawakilishi wa wananchi wote, inabidi tusambazwe huko, lakini labda tungepima ili ijulikane alipo kama una corona nipelekwe karantini ili wabaki watu hapo wafanye kazi. Lakini bila hivyo leo wabunge wako kwenye vyumba, lakini kwa nini tusianze na sisi tupimwe wote, tukijua tuko salama, tukae hapa tu debate. Hili ndio bunge la mwisho, Mheshimiwa Spika, kuelekea uchaguzi mkuu. Nilikuwa nakuomba sana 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 sana, ninashukuru kwamba umechukua measure kama spika wetu kuanza kuangalia nini tunafanya sisi kama viongozi tuweze kusalimika, lakini nadhani kama nchi kuna hatua kubwa ambazo lazima zichukuliwe, lakini haziwezi kuchukuliwa bila kupata proper report. Tuulize maswali, tujibiwe, tushauri ili tuweze kuokoa wananchi wetu. Kama Marekani dunia ya kwanza ina
Haya bwana. Kama mlivyomsikia huyo ni Halima Mdee, na kati ya maombi yake makubwa ni kuona kwamba wenyewe kwanza wajitathmini, wajijue
Halima de.
Afya zao.
Je, sisi ni wazima?
Ni kitu kizuri ukiangalia hata nani alikuwa ni waziri mkuu wa Uingereza yule ambaye alipimwa akakutwa na virusi hivi.
Hey. Mhm.
Umeona aliweza kukaa mwenyewe sehemu akajitenga, akafanya self isolation, lakini umeona shughuli zake ziliendelea.
Mm.
Lakini bungeni pia wanakutana wabunge tofauti.
Mm. Mm.
Unajua bungeni ni sehemu ambayo tunajua kwamba ni wanakutana wabunge ni wengi. Tanzania tuna bunge inakuwa na watu wengi sana.
Kweli wengi wametoka kwenye majimbo yao kufanya kazi huko.
Kwa hiyo kuna kugusana, kugusa mlango, kunaweza kusababisha maambukizi, ila wakijifahamu wao kwanza wakaona kwamba tuko salama wangapi, wangapi hawako salama, au tuko salama wote, basi tuendelee na mjadala.
Mm. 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 Mhm. Mm.
Hapo ni nchi kweli itasonga. Wazo zuri kwa upande wake.
Haya bwana, basi ni machache kwa nyumbani hayo, japokuwa yamejiri mengi, lakini tumeona tukusogezee hayo. Lakini tukiondoka nyumbani tuelekee kimataifa, tunaanzia pale nchini Uganda.
Ndio.
Uganda, kati ya watu ambao wameathirika na ugonjwa huu wa korona, na mpaka sasa hivi wamesha ripoti kesi 33 za wagonjwa wa virusi vya korona, na tuliona kwamba Rais Museveni aliongea akasema, bwana, ifike sehemu sasa baadhi ya vitu visitishwe, usafiri nini, ehe.
Ndio.
Lakini sasa imeonekana kwamba watu wanaenda kinyume na agizo la rais kwa sababu ilifika sehemu akasitisha usafiri wa umma, lakini watu wakawa wanatumia private car kwa sababu wanajua kabisa usafiri wa umma si umesitishwa, mi kwenye gari yangu nabeba watu hata 6, 7.
Na ndio. Ndio. Wana
Kwa hiyo kaa inaleta athari, watu wagonjwa wanazidi kuongezeka. Basi katika hotuba ya Rais Museveni ambayo alihutubia taifa siku ya jana, aliongea haya hapa.
ndio.
Rais wa Uganda Yoweri Museveni ametangaza masharti zaidi kukabiliana na kuenea kwa virusi vya korona maarufu kama COVID-19 katika nchi hiyo baada ya wiki mbili zilizopita kupiga marufuku usafiri wa umma. Katika hotuba yake kwa taifa aliyoitoa jana Machi 30, Museveni amepiga marufuku usafiri wa kutumia magari binafsi na bodaboda. Magari binafsi, na mnukuu hapa: magari binafsi yatazuiwa kuingia barabarani baada ya maelekezo ya awali kutaka magari kubeba abiria watatu pekee kukiukwa na baadhi ya watu kutumia magari binafsi kuwasafirisha wengine na kuongeza hatari ya kusambaa kwa virusi vya korona. Isipokuwa ndege za mizigo, malori, magari aina ya pickup na treni. Kuanzia siku ya Jumanne hivi leo Machi 31 saa 1, amri ya kutoka nje itatekelezwa katika nchi yote ya Uganda, amesema Museveni. Rais huyo pia amesema mtu yoyote anayehitaji huduma za dharura za kiafya kama vile kujifungua au kufanyiwa upasuaji anatakiwa kupata idhini kutoka kwa maafisa wa serikali katika ngazi ya wilaya kabla ya kutoka nyumbani. Aidha, katika hotuba hiyo ameeleza kuwa wauzaji bidhaa za chakula sokoni watahitajika kuondoka maeneo yao ya biashara hadi pale serikali itakapokamilisha kushughulikia maeneo mapya ya wafanyabiashara hao kuuzia bidhaa zao. Lakini Museveni ameahidi msaada wa chakula kwa watu ambao hawafanyi kazi kutokana na vikwazo vya kukabiliana na janga la virusi vya korona na hawana uwezo wa kujipatia chakula. Rais huyo amesema siku 14 zitatumika kubaini na kuwafuatilia na kuwatenga wale wote waliokaribiana na watu waliothibitishwa kuwa na maambukizi ya virusi vya korona. Museveni ameamuru pia kufungwa kwa maduka makubwa, njia tano, maduka ya vifaa, biashara zisizo za chakula, saluni, nyumba za kulala wageni na karakana za magari kwa siku 14, maeneo ambayo hukusanya watu. Amri hiyo haitahusu hospitali, maeneo yanayotoa huduma za kitabibu na mashirika yanayojihusisha na masuala ya afya. Kwa hiyo siku 14 Uganda ndani, no movement.
14. Ndio. Unajua sometime inabidi tufike stage tugundue kwamba hili janga liko serious. Unajua watu ambao anaona kwamba serikali imezuia vyombo vya usafiri, kama daladala, bodaboda, mtu anaamua kuchukua gari yake private anapakia, anaweka maslahi yake mbele. Hajui kwamba anahatarisha watu wengi afya.
Watu, afya ya watu wengine.
Kwa kama ndani hiyo vitu vimezuiliwa, watu waendelee kukaa nyumbani, nalo ni wazo zuri, na kama alivyosema kwamba wasiojiweza atasaidia upatikanaji wa chakula. Ni jambo ambalo rais ameonyesha kwamba hataki maambukizi yale yaathiri sana nchini kwake. Ni wazo zuri la mheshimiwa huyo.
Haya,
Mimi sema kweli nampongeza sana, tangia ugonjwa huu ingia amekuwa yuko active sana.
amekuwa anapambania taifa na hata nyumbani baba lazima wewe ndio uwe mstari wa mbele.
Ndio. Ya kweli. Sio yeye tu lakini.
Heko heko kwa Museveni.
Ndio.
Lakini tukisalia hapo hapo kwenye COVID-19, rais wa zamani wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo amefariki kwa ugonjwa huo. Rais wa zamani wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo anaitwa Jacques Joachim Yombi Opango mwenye miaka 81 amefariki akiwa nchini Ufaransa jana Machi 30 kwa kuugua ugonjwa wa virusi vya korona. Familia yake imethibitisha.
Ndio.
Mtoto wa marehemu Jean Jacques amesema kuwa baba yake alikuwa akipatiwa matibabu katika hospitali ya Paris huko Ufaransa. Licha ya kuwa na maambukizi ya virusi vya korona, Jean aliongeza kuwa baba yake alikuwa akisumbuliwa na maradhi mengine kabla ya kupata maambukizi hayo. Yombi Opango aliongoza Kongo tangu 1977 hadi alipotolewa madarakani mwaka 1979, lakini pia amewahi kuwa afisa wa majeshi nchini Kongo. Madhara haya ya Kongo, madhara haya ya korona yanaendelea kuathiri Afrika.
Kweli.
Tunazidi kupoteza nguvu kazi.
Nguvu kazi.
Lakini tukisalia hapo hapo, wengine tukiwa tuna taharuki ya korona nini na nini, kuna nchi hazina habari. Yaani kuna nchi hazina habari na wala hazijui yaani sio kwamba wanajua kwamba kuna korona, lakini wao hawana habari.
Lakini hawana atilii maanane kabisa.
Yaani no, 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 no. Huyu ni Rais Alexander Lukashenko amesema kazi katika nchi yake zitaendelea kama kawaida, kwani kazi ni kinga dhidi ya korona. Licha ya nchi nyingi duniani kusitisha baadhi ya kazi nyingi kutokana na janga la virusi vya korona, nchi hiyo inaonekana kutokuwa na wasiwasi baada ya kuendelea na majukumu yake na ya kila siku, na rais wa nchi hiyo kusisitiza kuwa kilevi aina ya vodka ni kinga ya virusi hivyo. Wakati wa maambukizi ya virusi vya korona yakizidi kuathiri zaidi dunia na kusababisha shughuli nyingi kusitishwa ikiwemo michezo ya mpira wa miguu katika ngazi tofauti tofauti ulimwenguni, nchi hiyo ligi kwao inaendelea kama kawaida na ligi imeshaanza mpya na wameshacheza michezo miwili mpaka sasa hivi, na uwanjani mashabiki kama kawaida wanaingia.
Makazi.
Uongozi wa shirikisho la mpira duniani FIFA wameulizwa yani wanaweza kuingilia utaratibu huo, kwa sababu tunajua FIFA imezuia michezo mingi sana ikiwemo hadi UEFA Champions League.
Ndio.
Wenyewe FIFA wamesema kuwa kuna uwezekano nchi hiyo ikapata nini? Ikapata madhara, lakini wao kama shirikisho hawawezi kuingilia maamuzi ya shirikisho la michezo la nchi husika.
Ndio.
Hii ni nchi ya Belarus. Belarus, sijui nitakuwa niko sawa nisije nikakosea bwana majina ya watu haya. Wenyewe kama yani hawana habari tena, rais ndo anawaambia shambani kama kawaida.
Hawana habari. Unajua kuna msemo mmoja wanasema kwamba bora uamini ukute haipo kuliko usiamini afu uikute. Sasa wao wanabanasi, unaweza kujua kila mtu hujua mawazo yake na jinsi alivyojipanga nchi kama nchi, kwa sababu nchi nyingi sasa hivi zimejipanga, kila nchi inavyoweza inavyojipanga. Lakini je, yeye ana mikakati gani ambayo mpaka sasa hivi asisitize kwamba watu endelea shughuli zake? Akija kuhatarisha maisha ya wananchi wake inakuwa vipi? Ila unajua kila mtu bana, tunasema yeye unavyojipanga ndio hivyo hivyo, au wenyewe unaipokea vipi? Unajua mimi mpaka sasa hivi nashindwa kumuelewa rais, kwa sababu ukiangalia kila siku vifo vinavyoripotiwa inatisha.
Ndo kashaamua bwana. Haya, tuhame hapo na tuje kwenye michezo. Tunahamia kwenye michezo na kama ilivyo ada, michezo hii tutaanzia hapa nyumbani. Leo ni tarehe 31, nawakumbusha tena tarehe 31 mwezi wa 3 mwaka wa 2020.
Nyumbani. Ndio. Mwisho wa mwezi kabisa huo. Ndio.
Lakini kabla ya 2020 miaka karibia 30, 31 hapo nyuma, huyu ni winga wa timu ya Yanga Mrisho Khalfan Ngassa alizaliwa.
Ngasa.
Lakini pia mchezaji mwingine aliwahi kuwa mchezaji maarufu sana katika viunga vya Msimbazi pale, Bertram Mombek, naye ametimiza miaka kadhaa siku ya leo. Happy birthday kwao. Lakini kwa ufupi ni kwamba nikudokeze tu tukimzungumzia Mrisho Khalfan Ngassa ambaye mpaka sasa hivi bado yuko kwenye triki. Ngassa amewahi kuichezea Kagera Sugar, lakini alipotoka Kagera Sugar amecheza Yanga, akacheza Azam, amekwenda Simba, amekwenda Mbeya City, amekwenda Ndanda.
Ndio.
Yaani amepita vilabu vingi vya ligi kuu hapa nyumbani, lakini kikubwa zaidi ni kwamba Mrisho Ngassa amewahi kuitumikia Free State, hii ni ya Afrika ya Kusini, lakini pia Fanja FC ya Oman kabla ya kurejea tena nchini Tanzania.
Vilabu vingi ndio. Nchini.
Una lipi la kuongea kuhusiana na Ngasa?
Mimi kusema kweli katika wachezaji niliokuwa nawapenda zamani sana mpaka sasa hivi, japokuwa kuna maneno mengi yanaendelea kwa figisu za hapa na pale kwamba kuna Ngasa ameshuka kiwango, lakini mimi najua Ngasa anapoingia uwanjani una forward butu, una sijui wachezi mabeki butu, Ngasa lazima kutese. Ngasa yuko hapa. Yaani Ngasa jamani yuko hapa.
Kiberenge.
Lakini Ngasa mimi aliponichosha kwamba kuna taarifa zile alivyoambiwa arudi kuendeleza mazoezi, akaja kuongeza mke wa pili.
Aya bwana.
Hapo mimi ndo nilipochoka.
Mapenzi jamani yaliyeimba Banana Zorro. Ehe, tuache hilo la kuhusiana, hakuna mwenye uhakika anajua yeye mwenyewe Mrisho Ngasa, lakini happy birthday kwako uncle.
Ndio. Ndio.
Lakini tukisalia hapo hapo kwenye michezo kinyumbani, jana mlinda mlango wa klabu ya Simba Aishi Manula alifanyiwa interview na moja kati ya redio hapa Tanzania, redio Kongwe hapa Tanzania, akaulizwa kuhusiana na maisha yake ya kimichezo.
Happy birthday. Ndio. Ndio.
Moja kati ya taarifa ambayo hata Aishi Manula mwenyewe alionyesha shauku ni ile ya kusema kwamba hayupo tayari kwenda kucheza nje ya nchi akalipwa shilingi 500 na wakati Simba watamlipa shilingi 1000.
Nje ya nchi.
Yeye hataki tu kuonekana kwamba yuko nje.
1000.
Anachotaka yeye mpira wake ni pesa.
Ndio.
Yeye ni mtu ambaye anatafuta pesa. Lakini Aishi Manula alionekana kuja juu kuhusiana na taarifa hiyo na hadi kuposti kwenye mitandao ya kijamii, kwenye mtandao wake wa Instagram na kusema alikuwa akisikia waandishi wanapigwa.
Kwamba
Ila sasa anaanza unaona kwamba Aishi kaa bondia bwana, ametangaza vita na waandishi wa habari. Lakini hiyo sio kesi. Kesi ni kwamba baada ya taarifa hiyo kusambaa jana na watu kujadili sana, haswa wadau wa kimichezo kuijadili, leo imesikika sauti ya afisa habari wa Simba, namzungumzia Haji Manara.
Nala.
Ehe, imesikika Manara akiongea taarifa, yani sauti ambayo hata mimi mwenyewe imenishangaza. Hebu tuisikilize hii sauti.
Inatulipa sisi. Sisi wachezaji tunawalipa mishahara, tuna wajibu nao. Mtu unakwenda kweli, wachezaji wetu wasee, yani haki ya Mungu, yani ndio maana tunakuwa wachezaji wetu wa kitambo. Unawezaje kuamsha alfajiri kwenda kufanya viredio vya mtaani kama afisa habari wa klabu au katibu wa klabu au mwenyekiti wa klabu? Very bad that way. Hii klabu kubwa sana, hawa wachezaji wanaona wanachezea mnyela, unahitaji nini hao?
Haji Manara amemind.
Haji Manara.
Lakini kati ya kitu ambacho atakuwa amekosea Haji.
Kweli. Unajua vyombo vya habari ni vyombo ambavyo vinaangaliwa sana na watu wengi na taarifa zote zinatokea mara nyingi zinaripotiwa kutoka kwenye vyombo vya habari. Kwa hiyo sometimes vinabidi vyenyewe vipewe heshima yake.
Yeah. Hata kama ameona mchezaji wake amekosea angemuonya kama mchezaji, lakini sio kukiona chombo cha habari kwamba ni chombo cha hivi amekishusha thamani.
Kikubwa ni hicho tu. Yeah. Akipo kina kama thamani hivi. Ndio.
Lakini tuliache hilo, tumalizie, turudi pale Jangwani.
Ndio.
Kuna tetesi kwamba aliyewahi kuwa mshambuliaji wa Yanga Heritier Makambo, ambaye kwa sasa anakipiga Horoya FC, anaweza akarudi baada ya kuonekana kumekuwa kuna sintofahamu za hapa na pale kuhusiana na safu nzima ya ushambuliaji wa klabu ya Yanga.
Maka. Yeah.
Sasa watu wameona kwamba Heritier Makambo anaweza akarudi kurejelea kuja kufanya yake. Msimu uliopita tumeona wakichuana na Meddie Kagere, na sasa hivi mpaka dakika hii Kagere hana mtu wa kumsumbua kwenye kuhusiana na swala la kupachika nyavu.
Ndio. Na sawa, ndio.
Lakini wewe kwa upande wako John, ukiangalia ni sawa kutoka Yanga umeenda nje, kutoka tena nje kurudi tena ndani ya Yanga, atakuwa amevuka step ama anazidi ku drop down?
Unajua kila mtu cha kwanza siwezi kwanza kumjaji yeye. Yeye hatujui amepanga nini. Ndio kama tukirudi kwa Aisha na kwamba siwezi kwenda nje akati nalipo 500 hapo huku kwangu nalipo 1000.
Kwa hiyo
Kwa hiyo yeye labda usijua kule amependa nini. Unajua kuna watu ni wapenzi wa mpira. Hata ukikaa sana kwenye video utakuta kuna watu wanacheza tu mpira, yani as yeye fly. Sio kung'ang'ana aende kwenda acheze yeye fly. Na ukiona kuna moja kati ya comment zishe kutoka, kuna kipindi kama nitakuwa sahihi kwenye mwezi uliopita, ilikuwa ni ya Makambo, anasema nirudisheni Jangwani, kama nitakuwa namnukuu kama hivyo kameandika kwamba nirudisheni Jangwani nije kumalizia hizo hayo mapande yanayotoka kwa Morrison. Kama ni sahihi hivi kweli, lakini kuna kauli ilitoka hiyo na ilikuwa sana trending hiyo kauli yake kwamba Makambo anatamani kurudi Jangwani. Kama anatamani na kweli uongozi wake ukamkubalia na kweli akaweza kurudi, ni jambo zuri, ligi yetu ichangamke tena.
Kwa hiyo kwa mujibu wa John, labda Horoya wanampa shilingi 500 Na Yanga wanataka kumpa buku. Hatujui jamani. Hizi ni tetesi za kimichezo zaidi.
Ndio.
Tusubiri dirisha kubwa la usajili lifike, watu wasajiliwe tuone.
Tuone.
Haya, tuende pale barani Ulaya, michezo kimataifa hii. Na moja kati ya taarifa ambayo imetufikia ni kwamba klabu ya Liverpool imeonekana haina mpango wa kumrudisha Griezmann Antonio huyu.
Ndio.
I mean Philippe Coutinho, not Griezmann. Philippe Coutinho, kumrudisha Philippe Coutinho ambaye tunajua kabisa alitumikia Liverpool lakini baadaye akaondoka akaenda Barcelona, lakini mambo yake hayakuwa mazuri.
Enda Barcelona.
Barcelona nao wakamtoa kwa mkopo. Sasa kukawa kuna tetesi kwamba anarudi Liverpool, anarudi Liverpool, lakini leo Liverpool imetoa statement kwamba haina mpango kabisa wa kumrudisha Philippe Coutinho katika viunga vile vya Anfield.
Pango. Yeah.
Philippe Coutinho anakuwa ndo kapotea Coutinho yule, au ndo kuna siku tutamuona tena yule Coutinho ambaye tulikuwa tumemzoea?
Unajua sisi binadamu kama tulivyoambiwa kwamba tuko kama vidole na siku zetu ziko kama vidole. Kuna siku itakuwa siku nzuri sana, kuna kipindi kuja tu itashuka, kuna siku itapanda.
Kuna siku ita drop.
Lakini Philippe Coutinho ni mchezaji ambaye anakuwaga bora wakati wote, japo kuna muda huwaga anapotea hivi ukiangalia kwenye kikosi cha Barcelona, lakini yule bado ni kijana na umri mdogo. Lazima kuna timu tu zitakuwa zina mapenzi naye na zitamsajili. Sidhani kama kwamba sasa hivi kutokupata hii fursa ya kurudi kwenye timu yake zamani Liverpool kwamba itamkatisha kwamba atakosa sehemu nyingine. Sehemu ni nyingi. Philippe Coutinho anasi makipa wengi wanamfahamu. Ni mtu ana namna gani?
Ndio maana alivyo drop kila mtu akashangaa inakuwaje.
Ni kijana mdogo. Yeah.
Lakini huwa ni changamoto unapohama unatoka England kwenda Spain.
Hatuwezi jua, ni changamoto tu za maisha. Kwenda huku.
Spain wanacheza mpira wa kiufundi. Kule changamoto ni kubwa sana.
Yeah.
Tofauti na huku ambako tunacheza mpira ambao ni wa kimaarufu nini.
Counter attack nyingi
Haya, kwa hiyo changamoto kama hizo huwa zinatokea, lakini tunamtamani tena Coutinho arudi.
ni za kawaida.
Lakini tunaambiwa kwamba klabu ya Borussia Dortmund imesisitiza kuwa haitapunguza bei ya mshambuliaji wake Jadon Sancho licha ya janga la virusi vya corona kuonekana kuviathiri vilabu vingi kiuchumi.
Ndio.
Coutinho huyu ametajwa sana kujiunga na klabu ya Manchester United ya pale England, na tunavyojua Borussia Dortmund iko Bundesliga Ujerumani.
Ndio, Jerumani.
Kwa hiyo Manchester wameonekana wakitamani sana sahihi ya Coutinho, ya I mean Jadon Sancho pamoja na Chelsea, japokuwa Man U wametajwa zaidi. Na wenyewe dau lao ni euro milioni 110. Chini ya hapo Sancho hauzwi.
Unajua kwa Sancho kama Sancho ni mmoja wa wachezaji ambao wako very very yani active na experience kubwa sana uwanjani. Ukiangalia ukimtoa Paco, Sancho ukamweka pale, mara nyingi ni mchezaji ambaye anashambulia sana, ni mchezaji ana akili sana. Na Man U sasa hivi tunaona anataka kubadilika kimfumo kabisa kwa kuwasajili wachezaji ambao wanahisi kwamba hawa wataendeleza ule ubabe wetu. Unajua Man U imecheza na wachezaji ambao ukiangalia wameondoka Man U lakini bado timu zingine zimefika katikisa. Unaona kama Cristiano Ronaldo, unamwona Wayne Rooney ni mchezaji ambaye bado ana hatari. Unamwona kama kipindi ameondoka Lukaku. Lukaku ameenda kule japokuwa alishuka kimpira lakini unamuona alipofika ni Inter Milan.
Anaonekana kuwa ni mchezaji.
Alifika bado ni bora kwamba Man U sasa hivi inaonekana inataka irudishe heshima yake.
Haya bwana. Na taarifa yetu ya mwisho ambayo inaenda kutuhitimishia Evening Crew ambayo hii tumekuletea mtumbili hapa ni kuhusiana na punguzo la mishahara kwa baadhi ya wachezaji wengi sana ambao wanavitumikia vilabu vya Ulaya. Na kati ya klabu ambayo imepunguza mishahara ya wachezaji wake ni Barcelona.
Ndio. Ndio.
Jana Lionel Messi ametangaza kwamba wachezaji wa klabu yao wamekubali kupunguzwa 70% ya mshahara wao kutokana na janga la virusi vya corona.
Virusi vya corona.
Lakini si Barcelona tu, vilabu vingi vingi, wengine 25%, 30, 40, lakini Barcelona wao wameonekana wakipunguza kwa asilimia kubwa, 70 si asilimia ndogo.
Vingi. Kubwa. Japo mara kwanza taarifa hii ilivyokuja kwamba hawakukubali baadhi ya wachezaji. Na kuna kipa mmoja ambaye anacheza ni klabu gani? Klabu imenitoka, kwamba alisema kwamba hatokubali yeye mshahara wake kupunguzwa, kwamba yes kama Cristiano Ronaldo ambaye analipwa mshahara mkubwa, kwamba atapokatwa hataona hasara. Akaona kwamba yeye akikatwa pale mwenye nyumba wake akifika akudai kodi yake atamlipa nini?
Basi ni kutokana na janga la corona kama walivyosema na alivyothibitisha Messi kwamba Klabu haina inachoingiza kwa sasa hivi, hakuna matangazo, hakuna mechi, hakuna nini, wachezaji wako nyumbani na vilabu vingi vinaanza kuyumba kiuchumi kutokana na hakuna chochote kinachoingia ndani ya klabu.
Corona. Ndio.
Kwa hiyo yawezekana vipi unaendelea kumlipa mshahara mchezaji ule ule na hakuna hatumiki? Kwa wameona wasaidie ile 70% waliokatwa, sio kwamba watakatwa tu kwa ajili ya benefit ya klabu, hapana. Pesa hiyo pia itasaidia katika kupambana na janga la virusi vya corona.
Janga hili la virusi vya korona.
Na kati ya nchi tukiachana na China, tukiachana na Italy, nchi ambayo imeathirika zaidi duniani na inashika nafasi ya tatu ni Spain. Kwa hiyo tunaona ni kiasi gani watu hao wanahitaji msaada.
Msaada.
Na klabu kubwa kama Barcelona kuamua kufanya jambo hilo ni mwanga mzuri.
Ni mwanga mzuri.
Tunaamini tutaona kwa Real Madrid, tutaona kwa Atletico Madrid.
Real Madrid tena naona uwanja wake unatumika kwenye yani kama hospitali sasa hivi.
Ya uwanja ni hata Watford na wenyewe nahisi hivyo hivyo.
Ndio.
Kwa hiyo tunaona ni jinsi gani ambavyo wachezaji hao wameamua kujitoa na kuonekana kama sehemu ya faida kwa nchi.
Si. Ndio.
Na mtazamaji wa Jamvi Online TV, mpaka kufikia hapa tumekamilisha yale ambayo tulipanga kukufikishia wewe kwa siku hii ya leo. Narudia tena, langu jina ni Lulu Binti Ringo, nilikuwa naye John Michael Station ambaye kwa umoja wetu tumekusogezea taarifa hizi, lakini usiache kuungana na sisi ifikapo kesho asubuhi.
Station.
Kama sio mimi basi wengine ambao watakuwepo mahali hapa kuhakikisha kwamba wanakulisha kile ambacho unastahili kukipata.
Kweli kabisa.
Nikusisitize mtazamaji wa Jamvi Online TV, usisahau kujikinga na janga la corona.
Hii la virusi.
Virusi hivi ni hatari na vinaua.
Kweli.
Tujikinge. Bye bye.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.